Urahisi wa vikwazo kuanzia Ijumaa tariki 11 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021. Kuanzia Ijumaa tariki 11 mwezi wa 6 mwaka huu, mji mkuu wa Melbourne na Victoria yote itakuwa na urahisi wa vikwazo, lakini kusafiri kutoka Melbourne kwenda mikoani ndani ya mji wote wa Victoria bado hairuhusiwi kwenda huko. Kumbuka kwamba Melbourne ina vikwazo tofauti kuliko mikoa mingine yote ya Victoria au ukanda wote wa Victoria. Kuanzia Ijumaa tariki 11 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2021, vikwazo vifuatavyo vitarahisishwa kwa mkoa wote wa Victoria. Wageni kwenye nyumba yako unaweza kupokea watu wawili wazima, watu wakubwa na ambao wanaweza wakatembelea kwenye nyumba yako kwa siku pamoja na wategemezi wao. Mikusanyiko ya umma ya nje. Mikusanyiko hiyo ya nje inaweza kuruhusiwa kwa watu hadi 20 kukusanyika pamoja. Kwa kazi za ukarimu, unaweza kufanya kazi hizo kwa watu 150 kwa kila ukumbi kwa huduma za viti ambazo unazo. Na watu 75 wanaruhusiwa kuingia ndani ya sherehe za kidini, ndani ya nyumba kwa sherehe za kidini au kanisani. Na kwa sherehe za mazishi au kilio inaruhusiwa watu 75 tu. Kwa sherehe za harusi nazo inaruhusiwa kwa idadi ndogo watu 20 tu kuhudhuria. Michezo ya kijamii inarudi tena kama kawaida kwa umri wote na mafunzo na mashindano yote kwa mkoa wote wa Victoria wanaweza kusafiri kwa kuzunguka Victoria yote ya kikanda. Lakini hauwezi kusafiri kwenda Melbourne isipokuwa kuruhusiwa. Kwa mfano, hauwezi kutembelea mtu au kwenda kufanya ununuzi wa chakula au kitu chochote katika mji mkuu wa Melbourne. Barakoa bado ingali inalazimishwa kuvaa kwenye uso wako ndani ya nyumba wakati wowote. Usiende kazini au shuleni kama unajisikia uchovu au uvivu ndani ya mwili wako. Kumbuka kunawa mikono yako na sabuni na uweke umbali na mtu mwingine wa mita 1.5 katikati ya wewe na mtu mwingine bila kusogeleana. Kama una dalili kama vile homa, baridi au jasho, kikohozi, vidonda kwenye koo, upungufu wa pumzi, pua na kupoteza au kubadilika kwa harufu au ladha, lazima uende kupimwa na uende kukaa nyumbani hadi pale utakaposubiri majibu ya vipimo vyako ukionekana kwamba wewe hauna virusi vya coronavirus.